Kati ya uwanja Jefag tena, boli imewekwa chini, Jefag wanatamba, wamefanikiwa kuvusha mpira katikati ya uwanja. Jefag na boli penda kutanguliza mbele sasa katika eneo hatari kule, imewekwa nam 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 nam, kama ni hadithi sasa ndio utamkolea. Jefag mapema wanaongoza na kuandika ubao la kwanza. Kikosi cha Jefag wanakwenda kuufuta mguu wa Dennis Babalika akiwatanguliza kikosi cha Jefag. Ilianza pasi ile ambayo ilipenyezwa vyema na Mrisho Yohana ikamfikia Dennis Babalika, akaenda kumwadaa Idris
Dakika ya kwanza tu ya mchezo, Jefag ICD wanatangulia kwa mchezaji anayevaa jezi nambari 9
Gunya na kwenda kuandika bao la kwanza. Jefag ICD, Dennis Babalika mtu kazi, ukimwona tu unajua kazi ipo.
Dennis Babalika.
Nafasi nzuri ama pasi ambayo ilipigwa na Mrisho Yohana.
Tanange huu itakuwaje? Imewekwa kona na Dennis Babalika, nafasi nyingine kule kambani tena, wanaandika chuma cha pili Jefag ICD. Ni stori gani unatamani kuisikia? Ni stori gani ambayo unatamani iandikwe na mwandishi ama mhariri bora kabisa? Wanatuonyesha taswira nyingine ya bao jingine ambalo linaenda moja kwa moja kambani.
Waweza kuona umahiri wa mshambuliaji huyu Mrisho Yohana, jezi namba 11, baada ya Dennis Babalika kupiga ile kona vizuri, akaruka katikati ya walinzi ambao kama walitegea hivi kuruka na kutandika kile kichwa cha kudundisha ambacho kiliweza kumshinda.
Baada ya mechi hii kumalizika, kesho michezo mingine itaendelea kama ambavyo imekuwa ada.
Kwenda kutangulia pembeni kule. Haya, jaribu kumiliki mpira ule.
Raja FC watakipiga na Mkwabi Supermarket, wakati Sanchez
Hassan Musa Mgosi, nafasi kule, anakosa tena.
Investment wao watakipiga dhidi ya Raypage FC. Dakika ya 60, K4S Security wanapata bao la aje kwa ajili ya mahojiano, bila kusahau
Ni bao ambalo linawapa morali tena kikosi cha Jefag moja. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Kashim Kusaga. Hii ni bao ambalo limeenda kuleta morali kwa upande wa kikosi cha K4 Security.
wasemaji na makocha wa timu zote mbili, tunawaomba kwa ajili ya mahojiano.
Bao la mwisho la kufuta machozi, morali imerejea, ngali muda ulikuwa tayari umeshaisha.
Abdul Kijombi, linda mlango, tunakuomba.